Katika kijiji kidogo cha Sing'ore, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, kilio hakijakoma. Jua lilichomoza kama kawaida tarehe 7 Mei, lakini jioni yake ikazima na majonzi makubwa. Dennis Kipkoech, mtoto wa miaka 7 aliyeamka kwa furaha kwenda shule, hakuwahi kufika. Alitekwa nyara na hakurudi tena akiwa hai.
Hadi saa 2 mvua ikataka kuishaisha hivi, nikarudia kupiga simu jirani wenye wanaishi karibu hapo na shule, nikawaulizia mlinionea mtoto, wakasema mtoto hajakuja hapa, labda wameenda na marafiki.
Masaa yenye anakujanga nyumbani hakufika nyumbani. Nikakaa karibu mpaka saa 11, kijana mwingine mkubwa hivi akakuja akatokea shule penye anasomanga. Nikamuuliza, na Deno leo amekaa aje? Akaniuliza, hata mimi ndio nimeshangaa mtoto hayuko nyumbani.
Kwa siku 2, familia yake na wanakijiji walimtafuta bila msaada wowote kutoka kwa serikali. Waliomba msaada, walilia, lakini wakakumbatiwa na kimya cha maumivu. Hatimaye siku ya Jumamosi tarehe 10 Mei mwendo wa saa 6 mchana, mwili wa Dennis ulipatikana ndani ya shamba la miwa akiwa amekatwa mkono wake na kuchomwa uso na mafuta moto.
Ane kekureno Julius Arap Tarus. Nenyu mbaret no kikinyorchin lakwet ak kikinyoru saa 6 kokakebar.
Lakini cha kustaajabisha, mauaji ya Dennis hayakuwa ya kawaida. Alikatwa mkono akiwa hai, damu yake ilitolewa mpaka akakauka, macho yake yalichomwa kwa mafuta moto kwa lengo la kuficha ukweli ili asiweze kuchunguzwa wala kushuhudia chochote. Kwa mshangao, sare zake za shule hazikuwa na hata tone moja la damu. Ripoti ya madaktari kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Samaritan ilibaini kuwa mwili wake haukuwa na majeraha mengine, ni mkono tu uliokatwa na uso uliochomwa.
Tu kupata damu, mtoto alikuwa white. Hata penye mtoto tulipata hakuna damu. Ilikuwa hakuna damu, hata manguo yake iko na damu.
Swali ikabaki ikiwa ni je, huu ni mwili wa mtoto au sadaka ya kishetani? Je, huu ni uhalifu au ibada ya kisiri ya kutisha?
Tunasikia kama ni routine ya hiyo kikundi, ikishafanyika namna hiyo mpaka mtu pengine akatwe mkono au atolewe sehemu zingine za mwili. Alisema huyu mtoto alikatwa mkono akiwa hai. Hiyo ni report kutoka kwa daktari.
Kulingana na ripoti iliyowasilishwa na baadhi ya wanakijiji, usiku wa tarehe 8 siku ya Alhamisi, pikipiki isiyojulikana ilionekana ikizunguka karibu na chumba cha mshukiwa Willy Sum.
Mtoto alipotelea kwa hiyo kaboma hiyo mpaka alipatikana kama amefariki. Wakati tulifanya uchunguzi sana ya siku hiyo, tulipata habari ya kwamba kuna mapikipiki ilikuwa inatembea kitu kama saa 5 mpaka saa 6 ya usiku, na kuna watu ambao walikuwa wameandika statement ya kwamba waliona hizo vitu, lakini baadaye ni kama walitishwa mpaka wakanyamaza.
Hii ni siku moja baada ya Dennis kutoweka. Dennis alionekana mara ya mwisho kwenye barabara ya kuelekea shule ambayo ni mita 200 kutoka chumba cha Willy. Baadaye, msako wa kijiji ulimpeleka kwa Hillary, nduguye Willy, ambapo vitabu na gambu za Dennis zilipatikana.
Kwenye bagi ilipatikana na gumboot wamewekesha hapa kwa ukuta.
Na ilikuwa imenyesha hiyo siku.
Na hiyo siku ilikuwa imenyesha, lakini gumboot tulitoa
Wakati huo, serikali ilikaa kimya, huku naibu wa chifu Rael Cheptoo aliahirisha baraza hadi siku ya Jumatatu, wakati mtoto ametoweka siku ya Jumatano. Lakini wananchi walichukua jukumu mikononi mwao, bila askari, bila ulinzi, wakiwa wamechoka na ukimya wa mamlaka, waliendelea wakampata, lakini Dennis alikuwa tayari ameaga dunia.
Hapa. Alikuwa tu amelala ameangalia juu.
Iliuliwa, ilikatwa mkono na mpaka saa hiyo mkono ichapatikana mpaka wa leo. Kwa hivyo sisi tuko na shida, wasiwasi, hatuoni serikali, hatujaona usaidizi yoyote.
Nelly Some, mtetezi wa haki za kibinadamu, alitoa kauli
Kali kwamba watoto maskini wanauliwa kwa sababu hawana sauti, hawana mtu wa kuwatetea. Viongozi wanajua mauaji ya watoto yanayoendelea yanahusiana na mambo ya kishirikina, lakini wameamua kunyamaza.
Washukiwa Willy na Hillary Walikamatwa wakati hasira za wananchi zilikuwa zimefika kilele. Alikuwa akijaribu kuadhibiwa na umma, lakini polisi walimchukua. Kilichofuata kilikuwa cha kushtua zaidi. Aliachiliwa kwa dhamana ya nusu milioni na kwa sasa kesi imepangwa kusikizwa mwezi wa Disemba.
Mwenye alihusika hii kitendo aliwachiliwa. Kwa hivyo sisi tunashangaa tutafanya nini mpaka wa saa hii, na saa hii anatembea umumu, na saa hii sisi tunahuzunika sana kwa hiyo jambo. Mtoto yangu ya kwanza iliuliwa na sijapata tena haki.
Ndio tukajua mshukiwa kwa sababu mtoto anapita kwa njia hivi, nyumba yake ni hii. Sasa tukashuku mtoto alipotea. Kuna mwenye alikutana na mtoto, kuna mto kidogo hivi wanavuka. Sasa mwenye anasoma kwa hii shule alikuwa anakuja hivi na Dennis alikuwa anapita hivi. Sasa ukiona hiyo distance, Dennis alienda mpaka juu hapo hivi kidogo penye iko manyumba na mtoto akapotelea hapo. Penye tulipata gumboot na bagi yake ni kwa ndugu ya huyu mshukiwa tena. Kwa ukuta kwa nyumba yake. Na imagine ilinyesha usiku yote na hiyo bag ikunyeshewa. Vitabu iko sawa, gumboot iko sawa, hata socks ya shule yenye walitolewa. Tulizika mtoto bila mkono. Sasa tukikaa hatuna amani kwa sababu tunajiuliza aliweka wapi mkono ya mtoto. Kuzika mtu nusu ni uchungu sana juu ya sisi, kwa sababu inakaa hii imekuwa mazoea. Waliua ya kwanza, watu tena wakashikiwa bond, kesi inaendelea kotini, wote wako nyumbani tena. Sasa tukasema si hii imekuwa mazoea ama sijui mimi niko Kenya gani? Si mimi niko Kenya kawaida. Hata nikiishi mahali popote, si niko right kuishi penye naishi. Na hii vitendo yenye wananifanyia ni nini? Sasa hiyo ni tunaomba usaidizi kabisa. Tupate haki.
Disemba. Je, haki ya Dennis itaishi kwa miezi kadhaa ikining'inia hewani? Je, damu ya mtoto huyu haitalilia duniani? Leo tunalia, sio kwa sababu Dennis ni wetu. Dennis anaweza kuwa mtoto wako, wa jirani yako, au wa jamii yako. Leo tunasimama kusema, haki haitafutwi kwa pesa, wala haitapimwa kwa hadhi ya familia. Haki kwa Dennis, haki kwa watoto wote waliopotezwa kimya kimya.